Usiku wa Ahadi ya Giza, sehemu ya pili. Usisahau kulike, comment, share na kuni following, pia subscribe. Baada ya siku ile, kijiji hakikuwa tena salama. Kila usiku, upepo wa ajabu ulivuma kutoka upande wa msitu wa kimya. Mbwa walilia bila sababu, na watoto walikuwa wakiamka wakipiga kelele, wakisema wanaota ndoto ya macho mekundu yanayowatazama gizani. Neema alibadilika. Mchana alikuwa yule yule, mpole, mrembo na mwenye tabasamu la kuvutia. Lakini usiku alitoweka tena. Mzee mmoja wa kijiji aliyeitwa Mzee Juma alianza kushuku. Alikuwa amesikia hadithi za zamani, hadithi za kiumbe wa msituni aliyekuwa anachukua roho za watu kupitia ahadi ya mapenzi. Usiku mmoja, Mzee Juma alimfuata Neema kwa siri. Alimkuta tena pale pale msituni, mbele ya ule mti mkubwa. Alimkuta tena pale pale msituni, mbele ya ule mti mkubwa, lakini safari hii hakukuwa na Neema peke yake. Kulikuwa na vivuli viwili. Kimoja kilikuwa Neema na kingine kilikuwa Amani. Lakini Amani hakuwa tena binadamu. Mwili wake ulikuwa kama kivuli, macho yake yakiwa matupu, na alisimama nyuma ya Neema kama mtumwa asiye na hiari. Mzee Juma alishtuka, akakanyaga tawi. Crack! Neema aligeuka ghafla. Mzee, ulikuja kuona ukweli? Sauti yake ilibadilika tena. Ilikuwa kama watu wawili wanazungumza kwa wakati mmoja. Mzee Juma alijaribu kukimbia, lakini kivuli cha Amani kilitokea mbele yake ghafla. Hawezekani, mzee aliongea kwa hofu. Neema alitabasamu polepole. Ahadi haishii kwa mmoja, inahitaji wengi zaidi. Ghafla, miti ilianza kufunga njia zote tena. Sauti ile nzito ilirudi. Roho zaidi, nguvu zaidi. Mzee Juma alipiga kelele, lakini hakuna aliyesikia. Siku iliyofuata, kijiji kilimkuta Mzee Juma hayupo, lakini Neema sasa alikuwa tofauti zaidi. Alikuwa na tabasamu lisiloisha, na kila alipopita karibu na mtu, mtu huyo alihisi kitu kisichoelezeka, kama kuvutwa polepole kwenda gizani. Na usiku huo alisimama kitu kisichoelezeka, kama kuvutwa polepole kwenda gizani. Na usiku huo alisimama nje ya nyumba ya msichana mwingine kijijini. Akabisha mlango polepole. Tok, tok, tok. Sauti ilisikika kwa upole. Fungua, na kuhitaji. Ndani ya nyumba, msichana huyo aliamka usingizini na bila kujua kwa nini, alisimama kuelekea mlangoni. Usisahau kulike, comment, share na kuni following pia subscribe usikose sehemu inayofuata. Asante sana.